Wakazi watatu wa kata ya Gungu manispaa ya Kigoma Ujiji wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Maweni baada ya kujeruhiwa kwa risasi na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma Ferdinand Mtui amewataja majeruhi hao kuwa ni Hussein Isa, Ahmad Khalid na Sifa Salim, wote wakazi wa Gungu katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Taarifa kamili na Doto Elias kutoka Kigoma.
Anayefanya kazi za kutuma na kupokea fedha kupitia mitandao ya simu amejeruhiwa sehemu za mikono, miguu, wakati Hamadi Haridi yeye amejeruhiwa sehemu za ubavuni, huku Sifa Salim akijeruhiwa sehemu za magoti.
Yaani mimi nilishangaa tu mtu anakuja anasema, ananiambia haya, kaa chini, toa hela. Kama nitoe hela aje. Mimi kabidi nikamkabili, nikakamata ule upanga. Nilipokamata ule upanga nikamshinda zii, tukawa sasa tukawa nampelekesha hivyo hivyo. Alipoona nimemzidia zii ndo akamshtua yule mwenye cha moto. Akamwambia huyu bana analeta ugaidi huyu. Ndo akanichapa hiyo risasi. Kumbe wakati huo amenichapa risasi alikuwa ashamchapa ndugu yangu hapo wa banda la pili, wa kitanda cha pili hapo. Walichoiba ina maana kwa hela nilizokuwa nibaki nazo mikononi zilikuwa nibaki ni pesa chache. Nilikuwa nibaki kama na kiasi cha 250,000. Simu zilikuwa 5.
Mimi nampa taarifa ndugu yake yule aliyekuwa kwenye banda la pili, bana, mbona ndugu yako huko yuko anagombana, toka uende kumsaidie, kwa sababu naona kuna jamaa amemshikia panga huko anagombana. Kwa hiyo niliposema hicho kitendo hicho, mimi ndio kwa kwanza kupigwa risasi. Kwa hiyo nilipopigwa risasi nikadondoka chini. Kwa hiyo taarifa zingine zilizoendelea nimekuja kujua baada ya kukutana nao huko hospitalini.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Maweni, Daktari Fadhili Kibaya, anaeleza hali za wagonjwa na huduma waliopatiwa, huku kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui pamoja na kuelezea tukio lilivyotokea, anasema kuwa tayari watuhumiwa wawili wameshakamatwa.
Kwa hiyo walipofika hapa hospitali waliweza kupatiwa huduma stahiki. Kwa wale wenye kuhitaji kushonwa walishonwa, na pia kuna mmoja ambaye risasi ilikuwa imebaki kwenye mwili wake ambayo naye ilitolewa. Kwa hiyo kwa ufupi walipata matibabu yanayostahili na hivi sasa wanaendelea vizuri.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Na taarifa ya Doto Elias kutoka mkoani Kigoma ikiangazia watu watatu kujeruhiwa kwa risasi kwa watu wanadaiwa kuwa ni majambazi. Lakini tukuombe radhi, naona kidogo sauti ilikuwa haiko sawa.